الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'da, ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisaru Shuruh ala Haiyati Abi Daud. Aisaru Shuruh katika Haiya Abi Daud, yani sherehe ilikuwa nyepesi katika Haiya ya Abi Daud. Anasema katika beti yake ya 19 na 20, kaziweka hapa mbili pamoja. 19 anasema waqul khairu qawlin fi sahabati kullihim, yani maneno mazuri kwa masahaba wote. Yani mtu anatakiwa aseme maneno mazuri kwa masahaba wote. Ahlu sunna hawa ndio wamesalimika na kila, yani ndimi zao zimesalimika, nyoyo zao zimesalimika kwa ahlu sunna, kwa masahaba wote. Hakuna sahaba anasema vibaya, na anasema qawlin, qul khairu qawlin fi sahabati kullihim, sema maneno mazuri kwa masahaba wote. Wala takuta'nan taibu wa tujrih, wala usiwe wewe ta'nan, yani unavunja heshima zao kwa watu wengine au kwa sahaba, usiwe hivyo. Taibun wa tujrihun, wala usiwe wewe unataja aibu zao na kasoro zao. Watujrihu, na unawajeruhi, yani unasema vibaya katika uadilifu wao, unasema hawana uadilifu. Usiwe hivyo wewe, uwe na kauli nzuri kwa masahaba wote, usiwe hivyo. Anasema faqad nataka alwahyu, hakika wao wametamka wahyi almubin, umetamka wahyi almubin uliokuwa ulioweka wazi kabisa, bifadlihim, ubora wao, yani fadhila zao na ubora wao hawa masahaba. Wahyi umetamka fadhila zao hawa. Wa fil fathi ay sahabati tumdahu, na katika surati al-Fathi masahaba wote wanasifiwa, wanasemwa vizuri, hawasemwi vibaya. Anasema ta'nan ay fi a'radhi nnasi wasahaba, katika heshima za watu na masahaba, ukasema vibaya, taibu ay tadhkuru uyubuhum, unazitaja aibu zao, unazitaja aibu zao, usiwe na kazi yako kuzitaja aibu zao, ima aibu za watu, hutaki kuzitaja aibu za watu. Na sahaba ndo kabisa hutaki kutaja aibu zao, kasoro zao. Kama baadhi ya watu wanataja kasoro ambazo zitokea kati yao, basi anataka kuzitaja na kuzikumbuka. Haitakiwi kufanya hicho kitu. Anasema hiyo tujrihu, anasema tuqaddihu fi adalatihim, yani unaitia kasoro uadilifu wao, unausema vibaya na kutia kasoro uadilifu wao au masahaba. Al-Fatihi maana yake sura al-Fatihi hiyo, ai ayati, maana yake aya zilizokuwa katika sura al-Fatihi. Sharh anasema min aqidati ahli sunna, katika itikadi ya ahli sunna wal jamaa as-salafiyun, salamata qulubihim, kuwa ziko salama nyoyo zao, wa alsinatihim, na ndimi zao, li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Bal nuhibbuhum, isipokuwa sisi tunawapenda wao, wanujallihim, na tunawatukuza wao, wanataradhi alaihim, na tunawaombea Allah radhi kwa Allah, tunasema radhiallahu anhum, Allah awaridhie hao. Qala taala, amesema Allah taala, radhiallahu anhum waradhu anhu, Allah amewaridhia wao na wao wameridhika na Allah. Waqala taala, na pia amesema Allah taala fi surati al-Fath, surati al-Fath ambayo kaashiria ya zake shekhe hapo, fi al-Fath aliposema, amesema Allah tabaraka taala katika surati al-Fath, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Laqad radiyallahu, na hakika ameridhia Allah, 'anil mu'minina, kuwaridhia waumini. Waumini hapa ni masahaba na wakusudia. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, wakati ule walikuwa wanabaiana na wewe chini ya mti, wanafunga ahadi na wewe, wanapeana mikono ya ahadi na wewe Muhammad chini ya mti. Hao kwa hivyo ni masahaba ndio walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakipeana naye ahadi chini ya mti. Anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin, Hakika amewaridhia Allah waumini, idh yubayi'unaka tahta shajara, wakati ule wanabaiana na wewe, yani wanakubaliana utiifu na wewe, wanapeana mkono wa utiifu na wewe, tahta shajara, chini ya mti. Alaya, hizo ni ayati, ila kaulihi, mpaka pale aliposema Allah, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ambaye ni mjumbe wa Allah huyu, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na yeye Muhammad, ashaddu hubbal ashiddau ala alkufari, ni wakali sana hawa juu ya makafiri, tena ruhamau bainahum, ni wenye kuoneana huruma kati yao wenyewe kwa wenyewe. Allah anawasifu masahaba hawa ndio walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio waliobaiana, walifanya bai'a na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Surati al-Fath ya 18 mpaka ya 29 hizo. Waqala Ibn Qudama, na amesema Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, wa mina sunna, yani kauli yake anasema wa mina sunna at-tawali sahabati, ni kuwatawalisha masahaba, yani masahaba ndio kuwafanya vipenzi vyako na mawali zako, wa mahabbatihim, na kuwapenda, wa dhikri mahasinihim, na kuyataja mazuri yao masahaba, wa tarahumi alaihim, na kuwatakia rehma wao, walistighfari lahum, na kuwatakia istighfari wao, walkaffi an dhikri masawiihim, na kujizuia kutaja maovu yao kama yalitokezea wakati wakafanya kati yao, wama shajara bainahum, na yale waliogombana walikhtalifiana kati yao, walitiqadu fadlihim, na watakiwa muumini aitikadi ubora wao, wa maarifati sabaqatihim, na kujua ule utanguliaji wao kwamba wao ni watu wa mwanzo ndio waliotangulia, asabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, waliotangulia na ndio wa mwanzo kabisa, min almuhajirin wal ansar. Angalia kitabu Lum'a, kitabu hicho Lum'a tu katika sahifa ya 98. Waqala Tahawi, na amesema Tahawi rahimahullah ta'ala, wa nubghidhu man yubghidhuhum, na tunamchukia yule ambaye anayewachukia hao masahaba, kama mfano Mashia Rawafidh hao wanaochukia sana masahaba. Wa bighairi khairin yadhkuruhum, na si kwa kheri anawataja wao, yani hawataji wao kwa kheri masahaba, anawataja kwa mambo ambayo ya shari, sio ya kheri. Wala yadhkuruhum wala nadhkuruhum illa bikhairin, na wala hatuwataji sisi hao masahaba isipokuwa kwa kheri. Wa hubbihim dinun wa imanun wa ihsanun, na kuwapenda hao masahaba ndiyo dini na imani na ndiyo ihsani. Wa bughdhihim kufrun wa nifaqi wa tughyan, na kuwachukia masahaba ni ukafiri na unafiki na uasi unaofanya. Intaha, kamaliza hapo maelezo yake At-Tahawi. Anasema waqad dhallat fi hadhihi rafidha, na hakika wamepotea katika jambo hili marawafidh, Ashia Rafidha wamepotea katika hili, wal khawarij na makhawariji, fasabu sahabati, basi wamewatukana masahaba, wakafaruhum, na wamewakufurisha, wata'ana fi sahabati, wata'anu fi sahabati, na kuwatukana kwa masahaba, ta'anu fi dini la fi din, ni kuitukana dini, ni kutukana katika kuitukana dini. Ukiwatukana wao maana yake unaitukana dini. Liannahum hamalatuhu ilaina, kwani hao masahaba ndio walioibeba hiyo dini wakatuletea sisi. Wafailuhu, na mwenye kuyafanya hayo, kafirun billahi rabbil alamin, ni mwenye kumkufuru Allah, yani mwenye kuwasema vibaya, kuwatukana masahaba, basi ni mwenye kumkufuru Allah rabbil alamin. Fa in ta'ana fihim, fa inna ta'ana fihim, kwani kuwatukana kwa wao, bima duna al-kufri kaljibni wa nahwihi fahuwa fasiqun, kwani kuwasema vibaya wao ambayo uko chini ya kusema vibaya kwa wao uko chini ya ukafiri, kaljubni, kama vile kuwafanya kama labda watu waogaoga, wa nahwihi, na mfano wa hivyo, fahuwa fasiqun, basi mtu atakayeona hivyo huyo atakuwa ni mtu fasik ambaye ya'ziru wa yu'zaru, anapewa uzuru, wa yuhbasu, na atafungwa, wa yuhanu, na atadhalilishwa, wa ablaghu ihanatin, ablaghu ihanati, udhalilishaji uliokuwa mkubwa kabisa atadhalilishwa. Yani mtu ambaye atakawasema wao vibaya, hatuwatukana moja kwa moja, lakini atawasema wao kwamba ni watu walikuwa oga oga labda na mfano kama hivyo, huu utakuwa fasiki, hatakuwa kafiri moja kwa moja, lakini huyu yeye ataadhiriwa, atafungwa na atadhalilishwa, udhalilishaji uliokuwa mkubwa kabisa kwa mtu namna hii. Hii ni heshima ya masahaba, tunatakiwa waumini lazima, kama alivyosema hapo Shekhe, wa khairu wa qul khairu qawlin fi sahabati kullihim, nasema maneno mazuri kwa masahaba wote. Wala takuta'anan, wala usiwe mwenye kuwatukana. Taibu wa tujrih, ukaotaja kasoro zao na ukawajeruhi, maanake ukautia kasoro uadilifu wao. Waqad nataqa alwahyu, kwani umetamka wahyi almubin, uliobainisha bifadlihim, wenye kubainisha bifadlihim, fadhila zao. Wa fil fathi ayun fi sahabati tumdahu, yani katika sura Fathi kuna aya ambazo kwa masahaba inawasifu na kuwasema vizuri. Darsa yetu insha Allah itaishia hapa leo biidhnillah tabaraka taala. Tutakuja kuangalia katika beti yake ya 21 hii, wa bilqadari almaqdur, insha Allah hii katika darsa itakayofuata baada ya hii. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.